Anasema babu yangu kuhusu kisa kimoja cha msichana aliyekuja na mchumba wake wa kizungu kwa wazazi wake akitaka kumtolea mahari ili aolewe. Msichana kwa furaha akawaeleza wazazi wake kwamba siku fulani nitakuja nyumbani na mchumba wangu wa kizungu. Basi matayarisho yakafanywa ya kumtambulisha na kumpokea mchumba. Siku ikafika, mgeni njoo mwenyeji apone. Kukawa na tafrija la kukata na shoka. Watu walikunywa na kula wakiwa na matumaini ya mwana wao kuolewa, na yule mchumba wa kizungu naye akiwa na matumaini makubwa kwamba atapata mke kihalali. Basi shughuli zikafanyika, ikafika kwenye kutoa mahari. Mchumbia yule mzungu akasema, mimi nitatoa shilingi milioni 1.5 kulingana na kiwango cha sarafu ya dola. Upande wa wazazi wakanong'onezana. Kumbuka pale kuna baba, mama, wajomba, mashangazi. Walipoelewana, baba mwenye nyumba akamwambia yule mzungu aliyekuwa anakuja kuchumbia, basi tufanye hivi bwana, wewe tuachie huyu msichana kama miezi 6 hivi ili anonenone, ukirudi mahari itaongezeka mara mbili. Ya tafakari hayo.